Usaliti ni tabia halisi ya mauti ambayo inahusisha kuua maono, kuua maono ya mtu. Na hii roho inatumika sana kwenye ndoa, inatumika sana kwenye huduma, inatumika sana kwenye maisha ya watu ambao wanapaa juu, wanakwenda. Mauti inawatengenezea wasaliti. Wakati Mungu amemjazia Adamu vitu vizuri sana katika bustani ya Eden, hii roho ilimfuata Adamu ikaachilia udanganyifu kwenye moyo wake amsaliti Mungu, na hapo ndipo Adamu akamsaliti Mungu. Soma pia kwenye hicho kitabu cha Mathayo 26 mstari wa 14 mpaka 15.
Wakati huo mmoja wa wale thenashara, jina lake Yuda Iskariote, aliwaendea wakuu wa makuhani, akasema, ni nini mtakachonipa nami nitamsaliti kwenu?
Wakati mtumishi wa Mungu anafundisha somo la kwanza, alipofungua kile kitabu cha Yohana 10 mstari wa 10, alizungumzia mauti ina tabia ya kuua. Amen. Nakumbuka mauti ina tabia ya kuua. Sasa moja ya tabia ya kuua ambayo mauti yanayo inaitwa usaliti. Yaani mauti ikiona una spidi nzuri kuelekea jambo fulani nzuri, inakutengenezea mtu atakaye kusaliti. Alafu na mtu huyo anakuwa ni mtu ambaye lazima ulimtegemea, lazima ulimsaidia. Angalia hapa, Adamu alisaidiwa akamsaliti Mungu. Alafu angalia hapa, Yesu Kristo alimsaidia Yuda pamoja na mazuri yote mpaka kupatiwa mkoba wa fedha anabeba. Begi la pesa alikuwa anabeba nani? Yuda. Amen. Sadaka zote zinazotolewa alikuwa anabeba nani? Yuda. Sawa? Pengine moyo wake utaacha kufikiria usaliti. Lakini saa ile ilipofika tu, roho ya adui ilipotaka kupenya, roho ya mauti ilipotaka kuangusha ile huduma ya Kristo, ilipenyesha usaliti kwa nani? Kwa Yuda. Sasa nataka niwaambieni kitu kwamba shetani huwa anapotuma jiwe lake huwa hatumi jiwe la kawaida. Alijua nikitumia watu wa mataifa hapa, hao wanafunzi watakuwa imara. Nikitumia ndugu zao, hao watakuwa imara. Nikitumia marafiki na watu wengine, hao wanafunzi watakuwa imara. Nitampiga mchungaji na kondoo watatawanyika. Nimtumie miongoni mwao. Kwa hiyo Ibilisi alifanya juu chini, lazima ampate mtu aliyewahi kusaidiwa na Yesu kati ya wale wanafunzi 12. Akampata Yuda. Amen. Na Yuda alimpata kwa sababu gani? Yuda alimpata kwa sababu moja tu. Najua wapendwa, nataka niwaambie kitu kimoja. Yaani Yuda alimpata kwa sababu moja. Si kwamba Yuda alikuwa amepanga kumsaliti Yesu. Amen. Hebu nikwambie kitu kingine. Si kwamba Kaini alipanga kumsaliti, kumua ndugu yake. Amen. Si mnanielewa? Kaini hakupanga kumua nani? Ndugu yake. Alafu Yuda pia hakupanga kumsaliti nani? Sasa Mungu anazungumzia, anatuambia hivi, tatizo la hawa watu lilikuwa hapa. Wakati wanamtumikia Mungu, kuna roho walikuwa nazo. Kuna vitabia fulani walikuwa nazo. Yuda alikuwa na kitamaa cha pesa. Umeelewa? Kitamaa cha nini? Cha pesa. Akajikuta amemsaliti bwana mkubwa. Tena akamuuza kabisa. Kiongozi. Haya. Huyu nani? Kaini akamua ndugu yake. Alikuwa nani? Anatamani madaraka. Akamua nani? Akatamani nafasi, akamua ndugu yake. Tamaa, tamaa, tamaa ndio ukawa ni mlango wa mauti kumtumia mtu yule. Unanielewa? Kwa mauti ikitaka kukutumia wewe, inachosubiria kwako ni hiyo roho ya hasira tuwe nayo. Si unanielewa? Yaani hiyo roho ya hasira ndio tabia yake mauti. Ndio kiti chake. Si unanielewa? Mwambie jirani yako usio na hasira. Kwa sababu utatumika muda na saa yote. Amen. Wewe ni chombo cha kuzimu. Amen. Ukiwa na hasira unakuwa chombo cha wapi? Cha kuzimu. Mauti akija anasema huyu ni mtu wetu. Ndio hebu fikiria kitu kimoja. Kuna siku moja tulikuwa tunaombea, mapepo akasema, mbona ni watu wetu hao? Sasa watu wetu mbona hawa ni watu wa Mungu? Hizo tabia walizonazo ni watu wetu. Unanielewa? Hayo mambo wanayefanyaga hao ni watu wetu. Unanielewa vizuri? Wapendwa, moja ya kitu ambacho Ibilisi anatuingiza kwenye umaskini ni kitu kimoja tu. Yeye hatulogi, hazuii baraka zetu kwa namna yoyote. Usiku na mchana Ibilisi anahangaika ni kitabia gani atakupandikizia utakikiri kila itwapo leo. Ukisoma andiko matakatifu anasema hivi kwenye kitabu kile cha Yoshua 1 mstari wa 8, kitabu hiki cha Torati kisiondoke ndani yako, na maneno yake uyakiri katika kinywa chake usiku na mchana.
Sikiliza, kabla hujasikiliza hilo neno na hujalielewa, shetani kashaelewa, mauti kashaelewa. Wanajua ya kwamba wakutengenezea ukiri gani katika kinywa chako. Yale unayeyasoma hauwezi kuyakiri kila wakati, kuyakiri kwenye kila jambo ambalo unapitia, kuyakiri kwenye kila changamoto. Wakati mwingine unakiri mambo yako, wakati mwingine unamkiri Yesu, wakati mwingine unakiri rafiki zako, wakati mwingine unakiri jamaa zako, wakati mwingine unakiri, unakuja kumkiri Yesu baadaye sana, umeshapoteza muda. Mauti inakuja na kushtaki. Huyu mtu anakuita wewe ili iweje? Ananiita ili akuokoe. Akuokoe wapi? Wakati ameshamuita, ameshakiri vitu vingine, ameshakiri kushindwa. Adui anapambana na wewe kukupandikizia mazoea ya tabia fulani. Kupitia hiyo tabia atazuia baraka zako zote, atazuia kila kitu ambacho Mungu analeta kwako. Mimi sijui nikwambie nini. Unaomba, unaomba huku mauti yamekaa ndani, anasubiri kikija anaua. Mungu akileta anaua. Wewe unakesha kwenye mifungo usiku na mchana. Mungu sikia, mimi mtumishi wako naomba nibariki. Unaona kama Mungu anachelewa, unaona kama Mungu hakusikilizi. Sio kwamba kusikilizi, haujui anachokiona ndani yako kitaua muda sio mrefu na kitaangamiza hicho kitu, kwa sababu hasira huachagi, kuchukia wengine hauachagi, na haujui hasara. Sikiliza, Mungu alimwambia hivi, siku utakapokula ili tunda utakufa. Kifo cha kwanza sio mwili. Kifo cha kwanza ni vile mwanadamu anatafuta. Ile mauti baada ya kukaa ndani inadili na kila kitu ambacho kitamfanya mwanadamu kuwa bora, kila kitu ambacho kitamfanya mwanadamu kuwa na nguvu ya kumwomba Mungu, kila kitu ambacho kitamfanya mwanadamu awe na nguvu ya kuabudu. Mnanielewa? Vile vyote vinakufa. Kwa hiyo unatembea hivi huku mauti yupo kwenye mwili wako, unaishi naye, hakuruhusu kabisa wewe umtumikie Mungu katika roho na kweli. Leo hii naweza kusema hapa, jamani, njooni hapa kwenye kuimba. Nini? Wale wa kuimba utashangaa jioni wakuti. Au ukimpigia simu moja moja, sina hela, nimeelekea kazini. Mwingine, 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 kila mtu ameingia njia yake. Umeelewa? Nini? Mauti inajua ya kwamba huyu mtu anataka kwenda kufanya mazoezi ya kumsifu Mungu. Sasa ni kumtengenezea mtego wa kuto kupata pesa asiende kuimba. Huyu mtu ni kumtengenezea mtego ili akashughulike na jambo fulani ili asiende kumtumikia Mungu. Mauti kitu cha kwanza inaua njia zote zitakazokufanya wewe kusimama imara. Ndio maana kuna watu wana huduma hawajui wapite lango gani ili waweze kumtumikia Mungu, kwa sababu kazi ya mauti ni kudhibiti, kuhakikisha kwamba hiyo huduma haisimami. Una kitu kizuri ndani yako. Amen. Una kitu kizuri, una kitu kizuri, unakiona kabisa hiki ndicho nacho ni kitu cha kimataifa, hiki ndicho nacho kinaweza kuwafikia watu fulani, lakini haujui ni jinsi gani kipite, kwa sababu mauti yamekaa hapo mbele. Ukijaribu kuinuka na kukatisha tamaa. Ndio maana Petro alipojaribu kutembea juu ya maji, mauti ikamtazama ikasema hii ni level nyingine. Anataka kufanyaje? Kutembea juu ya maji, anataka kuwa juu. Sasa sikiliza, ikainua mawimbi. Ilipoinua mawimbi, Petro akaona shaka, akazama. Unapoanzisha safari, mauti inakufuatilia, inakufuatilia, inakufuatilia. Ukitaka kuinuka inakuzamisha. Ndio maana kuna vitu vingapi umefikiria kufanya katika maisha yako umeishia kuzama. Kuna vitu vingapi umefikiria kufanya katika ndoa yako lakini vimeishia kuzama. Mipango mingapi umefikiria kufanya? Mtu mwingine aliingia kwenye kitu fulani akatengeneza akasema kwamba hiki ndicho kitakachoniinua katika maisha yangu, lakini mauti akasema unijui vizuri, ikaja ikazamisha. Ukitaka kushughulika na mauti, shughulika na tabia zako. Amen. Shughulika na nini? Na tabia zako. Shughulika na tabia zako. Yaani usishughulike na kitu kingine. Usiseme sema ni huyo mtu nataka tumuue. Huyo mtu nataka wewe. Hebu kwanza epuka hizo kelele. Nataka tukuue, hainihusu. Ninachokijua mimi nikifanya dhambi ndio nitakufa. Amen. Mimi sijui kwamba wachawi wangapi wananitafuta, mimi sijui. Waganga wangapi wananitafuta, sijui. Kwanza kunitafuta lazima wanitafute. Amen. Lazima afanyaje? Ila sihitaji kujua ni wachawi wangapi wananitafuta, sihitaji. Ninachojua mimi nikifanya dhambi nitakufa. Kwa hiyo hata kama mchawi anakaa hapo karibu anataka kuniua mimi, kitu cha kwanza anachokifuatilia, yule mtumishi wa Mungu anafanyaga dhambi gani? Anafanyaga kosa gani? Wataniua kupitia ile dhambi. Ndio maana maandiko matakatifu mtumishi wa Mungu amesoma pale, amesema hivi, mtakufa katika dhambi zenu. Wachawi watakuja watakaa kwenye dhambi yako, waganga watapita kwenye dhambi yako, watu wabaya watapita kwenye dhambi yako, mali zako wataharibu maisha yako kwenye dhambi yako. Vifungo vikuu vya mauti. Wakati mauti inakuona unasonga mbele, inakuangalia, Hii roho wapendwa, ipo karibu kuliko roho nyingine yoyote. Sijui nikwambieje. Ipo karibu kwa ajili ya kuua kila kitu Mungu anakupa. Kila kitu Mungu anakupa. Wakati unasonga mbele hivi, unasonga mbele hivi, mauti inakutazama.
Neno lako linasema, niite nami nitakuitikia, itikia, itikia. Hivi leo Bwana wangu, ninakuja kwako kwa moyo mwepesi, mnyenyekevu, kwa roho iliyovunjika na kwa uso uliokunjika, nakuhitaji Yesu, nakuhitaji.